إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إخوة الدين والعقيدة، أولا أوصيكم وأوصي نفسي الضعيفة بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile pia kumtakia swala na salamu zimfikie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninaihusia nafsi yangu na pia ninazihusia nafsi zenu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Unwani ya khutba ya leo ni unwani inayosema thamaniyatu akhta taqa'u inda tanfidhi talaq. Hii ndio unwani ya khutba ya leo, ni unwani inayosema makosa manane yanayotendeka kwa baadhi ya wanandoa wanapoachana wakati talaka inapotoka. Yapo makosa mengi tu, lakini aghlabu ya baadhi ya wanandoa wanapoachana, basi huwa kuna baadhi ya kasoro na makosa yanapatikana katika mwachano huo, ima kwa sababu hakuna utaratibu uliotumika katika mchakato mzima wa wao kuachana. Nadhani sote twafahamu ndoa ni mojawapo katika ibada. Ndoa ni ibada kama vile ibada nyinginezo, zina kanuni zake na utaratibu wake na sheria zake, kuna nguzo zake na kuna masharti yake. Na ndiyo maana ndoa hii ya Kiislamu huwa panaitwa shekhe au ni kadhi, anakuja anasoma hutuba, hatimaye fungato linapita, ima iwe ni msikitini, ni majumbani. Almuhimu, kuna utaratibu wa kidini unaofuatwa, hatimaye ndoa ile inapita. Lakini bil asafi shadid, kwa masikitiko makubwa ni kwamba inapofika wakati sasa wa muachano, tumeona mwanzo wakati wa kutaka kujiunga palitumika utaratibu, wazee walikaa, kukazungumzwa mambo hapo, pesa zikatajwa, mahari ikatajwa, siku ikapangwa, harusi ikapita na ndoa ikasomwa, khutbatu nikaa ikasomwa, palikuwepo na mchakato huo. Lakini la kushangaza, wakati wa muachano sasa, wakati wanandoa wawili hawa wanataka kuachana, je, patatumika utaratibu kama ule wa mwanzo? Paitwe wazee, kuwe kuna utaratibu fulani, hatimaye ndio talaka ipite. Sasa hapa ndipo panapopatikana kasoro.
Na makosa mengi ambayo leo nitajaribu kutaja baadhi ya makosa yanayopatikana wakati wanandoa wawili wanapoachana. Tofahamu sheria ya dini imeweka utaratibu wa wanandoa wanapotaka kuachana, ima kutumike neno nimekuacha, talaqtuki, nimekuacha, au nimekutaliki, ima kwa kutamka au kwa maandishi. Na ya kwamba dini haikusema ya kwamba talaka ndiyo suluhisho la mwanzo la migogoro ya ndoa, bali Qur'ani imeeleza talaka iwe ndiyo suluhisho la mwisho ya migogoro ya ndoa. Kwa hiyo panakuwa na makosa mwanamme ambaye au wanandoa ambao watakaoona kwamba suu tafahumu zao na matatizo ya ndoa yao, suluhisho la mwanzo ni wao kuachana, itakuwa ni makosa ya kwamba suluhisho la ndoa la mwisho kumetafutwa kila njia, hatimaye mwisho huko suluhisho la mwisho huwa ni wao kuachana. Ndio maana dini imeweka utaratibu, njia za kumaliza mahusiano ya ndoa ni njia sita peke yake. Ili wewe kumaliza ndoa yako iishe, lazima upite katika mojawapo ya njia hizi sita. Ya kwanza, imma bilmauti ahda zawjaini, ndoa inaisha ima kwa kufa mmoja kati ya wanandoa, ima akafa mke au akafa mme, ndoa imeisha hapo. Mwanamke yule atakaa eda, hatimaye aolewe na mume mwingine. Kwa hiyo ndoa inaweza ikaisha kwa kifo cha mmoja kati ya wanandoa. Na pia hata hivyo ndoa inaweza ikaisha kwa talaka, ikatokezea mume akatoa talaka. Kwa hiyo talaka inamaliza pia ndoa. Vile vile pia ndoa inaweza ikaisha bil khulu'i, kwa mwanamke aliye katika ndoa kununua talaka, kujinasua ya kwamba mume, mimi nakurejeshea mahari ulionipa na hatimaye ninajivua kutoka katika hii ndoa. Inaitwa al-khulu'u, haitwi talaka, inaitwa khulu'u. Na pia ndoa inaweza ikaisha biliani, kwa mmoja kati ya wanandoa kumfumania mwenza wake anafanya uzinzi. Kwa mfano, labda mume akagundua haswa mke wake anafanya mambo ya zinaa na akalihakikisha hilo, basi hapo watapeleka kadhia yao kwa kadhi na hatimaye wataapizana, kila mmoja atakula kiapo, na hapo ndoa itavunjika. Na pia ndoa inaweza ikaisha bidhihari, kwa mmoja kati ya wanandoa, au labda ni mume akamwambia mkewe, wewe kuanzia leo ni kama mama yangu. Imeelezwa katika surati Qad Samia Allahu, Suratul Mujadila, imeelezwa hapo kadhia ya dhihari, mume kumwambia mkewe kuanzia leo wewe ni kama mama yangu tu. Basi hapo tayari inaharamika kwake, akitaka kumrudia basi kuna utaratibu maalumu umeelezwa pale. Kwa hiyo ndoa inaweza ikaisha bidhihari. Na pia hivyo hivyo ndoa inaweza ikaisha bililai iliyotajwa katika surati al-Baqara, walladhina yu'luna min nisaikum. Ilai ni mume kumwambia mkewe, kuanzia leo sikuingilii milele, tutaishi hivi hivi. Sasa Allah asema tarabusu arba'ata ashhur, wanapewa muda wa miezi minne. Fa infa'u, ikiwa watawarudia wake zao wakavujilia mbali ahadi zao hizo, basi ndoa itarudi. Lakini miezi minne ikimalizika, Bado yeye ana msimamo wake wa kutomwingilia mkewe, basi ndoa inakuwa imevunjika. Na pia ndoa inaweza ikaisha bilfaskhi, kwa kuivunjilia mbali ndoa, sio talaka. Ndoa inavunjwa, hapahitaji talaka hapo. Ndoa huwa inavunjwa wakati ule inapopatikana labda mke ameziniwa na baba wa mume, tayari hapo ndoa inavunjika, hakuna mjadala. Au imepatikana waliooana ni mandugu, labda walikuwa hawajui, mtu akaoa, kumbe baadaye akakuta wazazi wakaja, nyinyi huyu ni dada yako huyu. Sasa hapa hakuna cha talaka hapa tayari ndoa inavunjika. Na pia bikhiyanati aibia, mume kugundua ya kwamba kumbe alidanganywa wakati wa mwanzo wa ndoa ya kwamba huyu yuko sawa, yuko hivi, baadaye sasa ikabainika ya kwamba kumbe ana kasoro za kiaibu. Kwa hivyo hapo hakuna cha talaka, ni ndoa kuvunjika. Sasa ndoa inaisha kwa mojawapo ya haya mambo sita tuliyoyataja. Lakini mbali na haya kuna kasoro ambazo zinatekelezwa na baadhi ya wanandoa wakati wanapokuwa wanaachana. Na makosa kama haya ndiyo ambayo tunakusudia kuyataja katika khutba ya leo. Nitataja kasoro au makosa takriban 8 ambayo aghlabu ya wanandoa wanapoachana huwa yanatekelezwa haya, ambapo ni kinyume na utaratibu wa dini. Kosa la kwanza, at-talaqu thalatha fi anin wahid, mume kumtaliki mkewe talaka tatu kwa mpigo. Mke wangu, nimekutaliki talaka tatu. Hili ni kosa ambapo tunaona baadhi ya wanandoa kutokamana na ghadhabu na hasira walizonazo, basi hasira yao huwachukulia kuamua kuwa na uamuzi huo. Kwa hiyo utapata mume anamwambia mkewe, nimekutaliki talaka tatu, au mme amtaliki mkewe talaka moja, lakini mke asema ongeza, nataka talaka ziwe tatu. Kwa hiyo talaka tatu zinaandikwa hapo au zinatamkwa. Kwa hiyo yategemea alimwambia na kutaliki talaka tatu au nakutaliki, nakutaliki, nakutaliki kwa matamshi mara tatu. Sasa hivi ni mojawapo ya makosa yanayotekelezwa na baadhi ya wanandoa, na ndio maana wanazuoni wakaita talaka hiyo bitalaqil bid'i. Talaka hii ni talaka ya kibid'a, bimaana ni talaka iliyo kinyume na utaratibu na mafundisho ya dini, ya kwamba talaka hii yukhalifu shar'i, imekhalifu dini na inahesabika talaubu bidin, unachezea dini. Ipo hadithi moja wanazuoni baadhi yao wasema ni dhaifu, ya kwamba kuna bwana mmoja alimtaliki mkewe talaka tatu kwa mpigo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Habari zikamfikia Mtume, Mtume akakasirika akasema, ayulabu bikitabillahi wa ana baina adhhurikum, hivi leo imefikia watu wanachezea Qur'ani wakati mimi ningali hai, talaka tatu za nini hizi? Kwa hivyo swala la mume kumtaliki mkewe talaka tatu kwa mpigo ameenda kinyume na utaratibu wa dini. Anas radhiallahu anhu, mmoja kati ya masahaba, asema kana Umar ibn al-Khattab, alikuwa Umar aliyekuwa mtawala wa Kiislamu wa pili baada ya Abu Bakar. Ilikuwa Umar katika zama zake, idha utiya birajulin qad talaqa imra'atahu thalathan au jaa dhahrahu, ilikuwa Umar akiletewa mtu ambaye amemtaliki mkewe Talaka tatu kwa mpigo, alikuwa anamcharaza bakora za mgongoni kutokamana na yeye kuchezea dini. Lakini hata hivyo wanazuoni wakatofautiana. Sasa ikiwa mume amemtaliki mkewe talaka tatu, je, zitahesabika ni tatu au itahesabika ni moja? Kama vile aseme nimekutaliki talaka 100, je, itahesabika ni moja au zihesabike hizo? Hili likapelekea wanazuoni kutofautiana. Fadhahaba jamhuru ulama limadhahibi al-arba'a, wanazuoni wenye madhehebu mane, Imamu Shafi'i wa Imamu Abu Hanifa wa Imamu Malik na Ahmad ibn Hanbal, wenye madhehebu mane yanayofuatwa wakasema annahu yaqa'u, ya kwamba mme atakapomtaliki mkewe talaka tatu za mpigo zitahesabika ni tatu, illa annahu ya'thamu, na vile vile pia atapata dhambi. Bimaana talaka hizo kweli zitahesabiwa ni tatu, lakini mume atapata dhambi. Walipoambiwa walete dalili ya kuonesha kwamba zitahesabika ni tatu, wakatoa hadithi iliyomo katika Sahihi al-Bukhari na Sahihu Muslim, ambapo Ibn Umar aliwahi kumwambia bwana mmoja aliyekuwa amemtaliki mkewe talaka tatu kwa mpigo. Ibn Umar sahaba huyo akamwambia yule bwana, hadithi ni ndefu, lakini katika mazungumzo yao Ibn Umar akamwambia, wa amma anta, ama wewe, talaqtaha thalathan, umemtaliki talaka tatu kwa mpigo, faqad asaita rabbaka, umemuasi Mola wako mlezi, fima amaraka bihi min talaqi imraatik, katika mpangilio aliyokuambia muweze kuwataliki wake zenu, wabanat minka, lakini hata hivyo tayari zishapita hizo talaka tatu. Kwa hivyo Ibn Umar asema hizo talaka tatu huwa zishapita, lakini yule mume atakuwa anapata dhambi. Na pia katika Sahihi Muslim hadithi nambari 1472 iliyopokelewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema, kana talaqu ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa Abi Bakr wa sanataini min khilafati Umar talaqu thalath wahida. Angalia Ibn Abbas, hadithi hii ni sahihi, asema ilikuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na zama za utawala wa Abu Bakar na zama za utawala wa Umar, kwa miaka miwili ilikuwa talaka tatu inahesabiwa ni talaka moja, ilikuwa hivyo. Sasa faqala Umar ibn Khattab, Umar ibn Khattab akatangaza akasema, inna nasa qad istajalu fi amrin, hakika nimeona watu wanakimbilia kimbilia haraka kutoa hizi talaka tatu kwa mpigo. Waqad kanat lahum fihi anatun, na walitakiwa wawe na upole, mtu atoe talaka moja, lakini naona watu siku hizi watoa talaka tatu kwa mpigo. Falau amdainahu alaihim, afadhali tuzipitishe hizi talaka tatu ziwe zinapita ni tatu. Ilikuwa ikihesabiwa talaka tatu ni moja, lakini Omar akasema naona watu wachezea, sasa kuanzia leo talaka tatu zitakuwa hivyo hivyo tatu. Kwa hivyo hii ni hoja ya wale wanazuoni waliosema talaka tatu zinahesabiwa zote ni tatu, wala haitohesabiwa ni moja. Lakini katika upande wa pili, baadhi ya wanazuoni wakasema itahesabiwa ni talaka moja. Kwa hiyo mume akimwambia mkewe nimekutaliki talaka tatu, katika utaratibu wa dini itahesabiwa ni talaka moja. Na hii ndiyo kauli ya mwanachuoni aitwaye Ibn Taymiyyah. Alitaja kauli hii katika majmuu ya fatawa yake volume ya 7 ukurasa wa 33.
Na pia ndiyo kauli ya Ibnul Qayyim katika I'lami al-Muqinin, na pia ndiyo kauli ya Imamu Shaukani katika Nail al-Autari, na pia ndiyo kauli ya Imamu Ibn Bazi katika Majmuu ya Fatawa yake, na pia ndiyo kauli ya Imamu Ibn Uthaymin katika tafsiri ya Surati al-Fatiha wal Baqara. Na pia wakasema, kwa nini tunasema ihesabiwe ni talaka moja hata akisema talaka tatu? Wakatoa mfano wa kiakili ambao ndio kauli yenye nguvu hii ya kwamba mume akimtaliki mkewe talaka tatu itahesabiwa ni moja. Wakasema ni kama mfano unapoambiwa leta tasbihi mara 100, leta tasbihi. Naomba msikize kwa makini, hoja aklia, hoja ya kiakili. Unapoambiwa leta tasbihi mara 100, kwa sababu katika Qur'ani Allah sema at-talaqu marratani, talaka ni mara mbili. Sasa unapoambiwa leta tasbihi mara 100, inatakiwa useme subhanallah, subhanallah, ulete hivi. Lakini unaposema subhanallah mara 100, nimeleta subhanallah mara 100, haitohesabika ni 100 mpaka ukariri ikariri. Lakini kwa kusema nimeleta subhana mara 100, subhanallah mara 100, subhanallah mara 100, kwa hiyo ndio umemaliza hivi. Kwa hiyo unaposema nimekutaliki talaka tatu, itahesabiwa ni moja. Kwa hiyo ukisema subhanallah mara 100 inahesabiwa ni moja hiyo mpaka ukariri. Kwa hiyo akasema talaka lazima ziwe tatu katika wakati tofauti tofauti, lakini unapoitoa kwa mpigo mara moja itahesabiwa ni talaka moja. Kwa hivyo pamoja na hilo, muhusika atakuwa anapata dhambi kwa kuwa anachezea dini. Dini haikuleta utaratibu huo. Hili ni mojawapo ya kosa linalotendeka kwa baadhi ya wanandoa wanapokuwa wanaachana. Kosa la pili, alkhata'u thani, kosa la pili, at-talaqu fil haidhi wan nifasi au fi tuhrin jamaaha, mume kumtaliki mkewe akiwa katika periodi yake ni makosa, au kumtaliki mke akiwa katika nifasi, ametoka kujifungua, yumo katika 40 yake, wewe wamtaliki kipindi hicho, au kumtaliki baada ya wewe kumwingilia, ushajimai naye, baada ya hapo unamtaliki, ni makosa. Dini imekataza hivyo. Wanazuoni wanasema talaqul muharram, talaka hii inaitwa talaka iliyoharamishwa, ni haramu kufanya hivyo, imeharamishwa ndani ya Qur'ani na pia katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe kumtaliki mke akiwa katika hedhi yake au yumo katika nifasi au yumo katika usafi wake, lakini ushamwingilia. Kwa utaratibu unaotakiwa wa kumtaliki mke ni usubiri amejisafisha, ametwahirika, na wala usimwingilie, kisha baada hapo ndio mtaliki. Lakini ukimwingilia, ni makosa, itakuwa ni talaqul muharram, ni talaka ambayo iliyoharamishwa. Lakini leo wengi katika wanandoa wanapoachana hawajali hilo. Akiingiwa na hasira tayari hataki kuuliza mke wangu, hey, uko katika period, na pia hajali kwamba jana walilala naye au ni juzi, yeye anatoa hiyo talaka tu. Ni makosa, na muhusika atakapofanya hivyo atakuwa anafanya dhambi. Lakini wanazuoni wakatofautiana, je, sasa hii talaka inapita au haipiti? Talaka iliyotolewa kipindi kile mke yuko katika periodi yake au yuko katika nifasi yake au yuko katika usafi wake, lakini mume ashamwingilia, je, hii talaka yapita au haipiti? Hili likaleta ikhtilafu kati ya wanazuoni. Fadhahaba jamhuru ulama inda madhahibi al-arba'a, wanazuoni wenye madhehebu manne wengi wakasema talaka hii inapita, lakini yule mume atapata dhambi. Lakini jopo la wanazuoni wa zama hizi na wengineo akiwemo Imamu Ibn Bazi, Imamu Uthaymin, na pia katika fatawa ya Lujna Daima, na pia Ndio kauli ya Ibn Umar katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo chaguo la Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake aitwaye Ibn al-Qayyim. Wote hao wasema hii talaka haipiti. Mume atakaye mtaliki mkewe akiwa katika periodi yake, hiyo talaka haihesabiwi. Au amemtaliki mkewe katika damu ya uzao, hiyo talaka haipiti. Au amemtaliki mkewe ikiwa tayari ashamwingilia, hiyo talaka haipiti. Na ndiyo kauli za hao wanazuoni tulio wataja hapo. Kwa nini? Kwa sababu talaka hii imeenda kinyume, haitohesabiwa kwa sababu imeenda kinyume na utaratibu wa dini. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, ya ayuha nabiy idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna, ewe nabii. Inapotajwa hivyo wanahusika kila Waislamu. Idha talaqtumun nisaa, mnapotaka kuachana na wake zenu, mnapotaka kuwataliki wake zenu, fatalliquhunna liiddatihinna, watalikini katika utaratibu wa sheria ya hesabu zinazohitajika, bimaana wataliki katika idda yao. Idda yao bimaana wawe katika usafi ambao wewe hujawaingilia, isiyo unawataliki wakiwa katika hedhi yao au nifasi yao au katika usafi ambao tayari ushawaingilia, itakuwa imeenda kinyume na utaratibu wa dini. Na pia hadithi ya Ibn Umar, ambapo huyu Ibn Umar aliyekuwa mtoto wa Umar ibn Khattab, Abdullah ibn Umar, talaqa zawjata wa hiya haid, aliwahi kumtaliki mke wake akiwa katika hedhi yake, yumo katika menstruation yake. Fa ukhbira an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akapewa habari ya kwamba huko kuna mtoto wa Umar amemtaliki mkewe akiwa katika hedhi yake. Fataghayyadha fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akajawa na hasira na ghadhabu. Waqala, akasema, murhu, mwamrisheni huyo Ibn Umar, faliyuraji'aha, amrudie haraka mkewe. Thumma yatrukuha, kisha aendelee kukaa naye, hata tathura, mpaka atwahirike. Thumma tahidhu, kisha aijiwe na hedhi. Thumma tathura, kisha atwahirike. Thumma inshaa amsaka, kisha akitaka aendelee kukaa naye au akitaka amtaliki. Kwa hivyo wanazuoni wakasema, mnaona hapo Mtume akamwambia mrudie mkewe, mwambie amrudie mke wake, kuonesha kwamba talaka haipiti. Fala ta'taddu almar'a, wakasema mwanamke hakai eda hapo, ya kwamba mwanamke atakapojua ya kwamba mme wangu amenitaliki na mimi niko katika period, kwa hivyo hiyo talaka haipiti, bado yuko katika himaya ya yule mume, kwa hivyo hakai eda na bado yuko katika milki ya yule mume, wala hajaachika. Kwa hivyo ni makosa yanayotekelezwa na baadhi ya wanandoa kuwaacha au kuwataliki wake zao wakiwa katika periodi zao au katika nifasi yao, damu ya uzao, au katika usafi ambao tayari ashamwingilia. Kosa la tatu ambalo linatendeka na baadhi ya wanandoa wanapoachana, tardu rajul zawjatahu ba'da talaqi al-awwal au athani, ni ile hali ya mume kumfurusha mkewe baada ya talaka ya kwanza au ya pili. Nani aliyekwambia ya kwamba unapomtaliki mke bimaana ni achukue virago aondoke? Ni makosa hayo, na unaenda kinyume na utaratibu wa dini na unapata dhambi. Talaka haimaanishi kwamba chukua virago ondoka, au mke akajihisi maadamu nishaachwa wacha nichukue virago niondoke. Ndivyo inavyofanywa, na hii ni kuchezea dini, kwa sababu tumesema ndoa ni ibada. Ilipofungishwa mwanzo, mliletwa hapa msikitini kukasoma khutbatu nikah, hadithi zikatolewa. Kwa hivyo ni swala la kiibada. Haya, leo unakuja unalivunjilia mbali, mtu anamtaliki mkewe na hapo hapo anamfungisha virago. Falwajibu ala zawj, ni lazima kwa yule mume kuhakikisha ya kwamba Mke anabakia pale maadamu ni talaka ya kwanza au ya pili, mke anabaki pale, anakaa eda. Wallahi, ukimtoa ndani ya nyumba, sijui utakuwa ni Muislamu hapo, kwa sababu kuna aya katika Qur'ani Allah anakataza, la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyina. La tukhrijuhunna min buyutihinna, katika surati Talaq Allah asema msiwatoe wanawake hao katika majumba yao. Tena Allah ameegemeza ni majumba yao, sio msiwatoe katika majumba yenu, majumba yao. Wala yakhrujna, na wao pia wasitoke. Kwa hiyo imekatazwa mara mbili, wewe mume usimtoe na wewe mwanamke usio wa haraka wa kutoka. Sasa inapotokezea unasikia aya hii, kisha baadaye unakegeuka unamtoa, sasa hapo utaitwa Muislamu? Yaani Allah akwambia usimtoe, alafu wewe kwa hasira yako chukua virago ondoka. Au wewe mwanamke kwa hasira yako, madamu ushaniacha, naondoka. Mnavunja sheria ya Mungu. Kwa hivyo huko unakokwenda utakosa baraka, kwa sababu usidhani kwamba maadamu nishaachwa natoka hivyo hivyo, usidhani huko ndio Allah atakubariki, sababu utakuwa umeenda kinyume. Ndio maana ikahesabiwa mwanamke atakayetoka akajihisi maadamu nishaachwa, akafungana virago vyake mwenyewe, huyo yu'tabaru nashiza, anahesabiwa ni mwanamke aliyoitoroka ndoa, yuko nje ya ndoa. Kwa hivyo fahia mal'una, analaaniwa huko anakokwenda, kutokamana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayyuma mraa, mwanamke yeyote atakayetoka ndani mwa nyumba ya mumewe bila ya idhini, huyo akajiendea, laanatuhu almalaika hatta tarjia, anapata laana huko kila siku, malaika wanamlani mpaka siku ile atakaporudi. Watasqutu anha nafaqa, na pia sasa endapo mwanamke yule atakuwa ametoka, basi dini inamwambia yule mume ya kwamba mahitaji na majukumu ya yule mume yanakuondokea maadamu kaondoka bila ya ruhusa yako. Kwa hivyo asije akapiga simu, sasa mbona hunitumii, mbona na nini? Inakuondokea wewe majukumu yake maadamu alitoka bila ya ruhusa. Kwa hivyo mume anakatazwa wakati wa talaka asimtoe yule mke, abaki akae pale eda yake. Eda yake ukaa pale nyumbani, wala sio nyumba ya mama yake au wapi. Mwanamke anayetakiwa kuondoka ni yule aliyetalikiwa talaka tatu, au kama vile aya ilivyosema illa an yatina bifahisha, isipokuwa sasa huyo mwanamke atakapofanya uzinzi, ameambiwa bakie pale, anaendelea na uzinifu. Sasa huyu ni wa kuondosha. Au ni talaka tatu, ni talaka ile ya tatu, aliwahi kutalikiwa kwa mara ya kwanza, akatalikiwa mara ya pili. Sasa hii ya tatu hii mwanamke anatakiwa aondoke akakae eda nyumbani kwao, kwa sababu talaka ya tatu huwa hakuna tena mahusiano ya kindoa kati yako na yule mume, wala hakuna matarajio ya kurudiana. Kwa hiyo yule anakuwa ni kama mtu ambaye ni kama dada yako, hamfai kukaa naye pale kabisa mpaka eda imalizike huko kwao, aolewe na mume mwingine kisha aachike. Sasa wewe ndio una nafasi ya kupeleka posa. Kwa hivyo ile talaka ya tatu ndiyo talaka ya kufunganya virago, asikae eda pale, anakaa eda kule kwao. Lakini kama ni talaka ya kwanza, ni talaka ya pili, mwanamke anatakiwa abakie pale asitoke, na mume anakatazwa kumtoa yule mke mahala pale. Wabillahi at-tawfiq. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Khutba ya leo ilikuwa inazungumzia makosa manane yanayotekelezwa na baadhi ya wanandoa pindi wanapoachana. Tumetaja kosa la tatu, tuje katika kosa la nne, huenda tukabakisha khutba hii. Tuje katika kosa la nne. Kosa la nne ambalo linatekelezwa na baadhi, si wote, baadhi ya wanandoa wanapoachana ni ile hali rafdhu zawj ikhraji talaq inda muanati zawja, ni ile hali Mume kukataa kutoa talaka wakati mke anataabika, aendelea kutaabika, mme ameshikilia msimamo wake ya kwamba mimi najua kuoa, sijui kuacha, wakati yule mke anazidi kudhikika. Sasa hii ni kosa. Mtu asione kule kushikilia msimamo wake wa kutotoa talaka wakati mke ana kila sababu za kimsingi za kisheria zinazomruhusu ya kwamba yeye aachike. Kwa hiyo inakuwa ni makosa. Fala yajuzu lizauj, haifai kwa mume kukataa kutoa talaka wakati mke anapokuwa anadhikika katika ile ndoa na ana kila sababu za kisheria zinazomruhusu yeye kuitaka ile talaka. Kwa mfano, labda mume alimwacha, alisafiri huko, kakaa siku nyingi, napiga simu, bana nitumie pesa za bana sina chochote. Mke anataabika huko, utokezea hivyo, mume ikawa hakuna lolote analomwangalia kwa yule mke, inabidi mke anajitafutia njia mbadala, pata pesa, alishe watoto wake, alipe nyumba. Sasa mke anapozidi kudhikika ya kwamba kana kwamba yule mume majukumu ya ndoa sasa ameyakwepa, hakuna jukumu lolote analojukumika kwa yule mke. Sasa mke anadhikika, anaona afadhali nivunjilie mbali hii ndoa, nitafute njia mbadala wa kuolewa na mume mwingine atakayenijali. Sasa huko mume anakataa kwamba sikuachi, endelea kubakia hivi. Mume akiwa anajua maadamu sijatoa talaka, huyo hana pa kwenda mpaka nitakapotoa talaka. Jambo hili Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikataza katika Qur'ani, ameeleza katika Qur'ani, faamsikuhunna bima'rufin. Na nadhani aya hii huwa inasomwa wakati wa ndoa bana, na kuozesha kama alivyoamrisha Allah, kushikamana kwa wema, na kama itatokezea sababu za kuachana basi muachane kwa uzuri. Sasa Allah ni aya hiyo, Allah sema faamsikuhunna bima'rufin, ishini na wake zenu kwa wema, au sarihuhunna bima'rufin, au basi kama mtaachana achaneni kwa wema. Sasa angalia hapa, wala tumsikuhunna dhirara, wala msiwazuie, wala msiwazuie, hamtaki kuwaacha, dhiraran, kutafuta kuwadhuru, wanadhurika, litatadu, na kuwafanyia uadui kama huo. Waman yaf'al dhalika, yule atakayefanya hivyo, mume yeyote atakayefanya hivyo la kumzuia mwanamke aliyepata kila sababu za kutaka kutoka katika ile ndoa, lakini mwenyewe hataki kutoa ile talaka. Allah sema waman yaf'al dhalika, atakayefanya hivyo, faqad dhalama nafsa, basi ajue anajidhulumu nafsi yake. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, acheni kuchezea aya za Mungu. Angalia, Allah achukulia ya kwamba huko kumzuia mwanamke anayetaka kutoka katika ile ndoa ni kama kuchezea mafundisho ya dini. Allah sema wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, acheni kuchezea aya za Mungu na kuzifanyia mzaha. Na pia katika aya nyingine Allah asema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la yahillu lakum an tarithu nisaa karha, si halali nyinyi kuwarithi wanawake kinguvu kilazima. Wala ta'dhuluhunna, wala msiwazuie, msiwazuie pindi wanapotaka kuolewa baada ya kwamba wanadhikika katika ile ndoa. Sasa mkawa mnazuia, litadhhabu bibadhi ma ataitumuhunna, ili kuchukua kuwataka watoe kile mlichowapa, ya kwamba ili nikuache nipatie mahari yangu. Litadhhabu bibadhi, ili kuchukua baadhi ya kile walichokupatia, nirejeshee ile nilikupa, nirejeshee ile ili nikuache. Sasa hili nalo limekatazwa, lakini leo wanandoa wanapotaka kuachana yanatekelezwa haya. Mtu ameshikilia simwachi, wacha atabike azunguke huko, na hakuna majukumu yoyote unayomwangalia yule mke. Sasa mke ataka kuachika, ndio maana sheria ikampatia mwanya yule mke njia mbadala. Si mume hataki kutoa talaka, Basi yule mwanamke atapeleka kadhia yake kwa kadhi. Kadhi atamuita yule mume, hatimaye atakuja, ataelezewa na zitaangaliwa sababu za kimsingi. Inapopatikana mume ataambiwa haya, andika talaka, toa talaka. Mistaki. Basi talaka, yule kadhi ataandika talaka, na hapo tayari yule mke ataenda kukaa eda. Kwa hiyo mume akikataa kutoa talaka, yule kadhi ndiyo anaandika ile talaka. Dini imempatia nafasi mke kutumia utaratibu ule. Kosa la tano, al-addu addu al-idda bi ashhuri shamsiya. Kuna kosa latendeka kwa baadhi ya walioachana, haswa hao kina mama walioachwa. Kuna swala linaitwa eda. Mwanamke anakaa eda, ameachwa, kwa hivyo anakaa kipindi fulani, kikiisha ili aolewe na mume mwingine, inaitwa kipindi cha eda. Au mke amefiliwa na mmewe, kwa hiyo anakaa eda. Sasa hii eda hii baadhi yao wamekosea, wanahesabu vipi? Kumbe baadhi yao wanahesabu biashuri shamsia, wanahesabu eda kimiezi ya jua, anatumia kalenda ya Gregory hii. Kumbe inahitajika atumie kalenda ya Kiislamu, ashhurul qamaria. Kwa hiyo eda inahesabika kwa miezi ya Kiislamu, sio miezi ya Gregory. Nadhani inafahamika. Kwa hivyo baadhi yao ukosea, akaona eda ni siku 90, shamaliza si miezi mitatu. Kwa hiyo miezi mitatu siku ngapi? Siku 90. Nani anakuambia kalenda ya Kiislamu inamalizika kila siku, kila mwezi ni siku 30, ima 29 au 30, yategemea na mwandamo wa mwezi. Kwa hivyo inaangaliwa utaratibu wa miandamo ya mwezi ya Kiislamu, sio kuhesabu leo nimetalikiwa leo tarehe ngapi leo? Tarehe 1 kwa mfano. Kwa hivyo itakapofika miezi mitatu nitahesabu siku 90, hapo nimemaliza eda. Eda inahesabiwa kwa kalenda ya Kiislamu. Kwa hivyo ndivyo utaratibu wa dini unavyotaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, wayasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu hii miezi. Kwa nini watu wanafuatilia mambo ya miezi? Qul, waambie, hiya mawaqitu linnasi, hii imewekwa kwa sababu ya kuangalia nyakati, kuangalia nyakati. Sasa tuko mwezi wa kwanza sasa, wal haji, na pia kuweza kujua ibada ya hija. Wewe huwezi kuhesabu ibada ya hija kwa kuhesabu kalenda hii ya kizungu, tunaangalia kalenda ile ya Kiislamu. Kwa hivyo ibada nyingi za Kiislamu zimejengeka katika kalenda na miandamo ya kimwezi, sio miandamo ya kijua. La sita, dhannu baadhihim, ni ile hali ya baadhi ya wanandoa kudhani ya kwamba talaka haipiti mpaka iandikwe. Kwa hiyo mwanamke anatalikiwa, saa niandikie hapo. Sasa nani aliyekwambia hii talaka ya kuandikwa ndio inapita, lakini ya kutamkwa haipiti? Sasa wacha nikwambie ya kwamba talaka ya kuandikwa huwa haihesabiwi ni talaka, inahesabiwa ni talakul kinaya. Talaka ya kinaya yategemea na nia ya yule mwandishi. Kwa hivyo mume atakapoandika talaka kwa nia ya talaka ndio itakuwa talaka, lakini akiandika talaka kwa nia ya kukushtua haitohesabika ni talaka. Kwa hivyo talaka iliyo wazi, wanazuoni wasema ni maneno mawili tu. Mume atakaposema nimekutaliki, hiyo haihitaji tafsiri, hahitaji mke kuuliza je, umenitaliki kweli? Hiyo ishapita. Au nimekuacha, hii inakuwa ni talaka. Lakini kama akikwambia mfano, ondoka hapo, sikutaki, au nenda kwenu, au tafuta mume uolewe, au kuanzia leo mimi sio mume wako, hii haisabiki talaka. Au mimi sikupendi. Maneno kama haya yanaitwa maneno ya kinaya. Kwa hiyo yanahitaji tafsiri. Mume wangu unaniambia nende zetu kwetu, je, unakusudia ni talaka? Akisema ehe, basi ndio inakuwa talaka. Mume wangu unaniambia nitafute mume niolewe, hivi unakusudia ndio umeniacha? Nakusudia hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni talaka. Kwa hiyo ni maneno yanayotumika yanayohitaji tafsiri.
Lakini anapokuambia nimekuacha, hili haihitaji tafsiri. Kwa hiyo ni wanazuoni wakaeleza talakul kitaba, talaka ya maandishi mpaka irudiwe, iulizwe yule mume, ulikuwa ukusudia talaka? Basi akisema naam, basi ndio inakuwa talaka. Kwa hivyo talaka inapita kwa kutamka tu basi. Kwa hiyo isiwe mume alimtamkia mkewe nimekutaliki, lakini subiri nitakuandikia hiyo talaka katika karatasi. Hii talaka ishapita, ishapita, wala haitosubiriwa mpaka iandikwe. Kwa hivyo inaanza kuhesabiwa ile siku uliotamka ile talaka. Kwa hivyo talaka ya maandishi yategemea na nia ya yule mwandishi, lakini kama ni talaka ya kimdomo, hii moja kwa moja ndiyo talaka rasmi ambayo haihitaji tafsiri. Na la kumalizia ni baadhi ya wanazuoni, baadhi ya wanandoa hutoa talaka wakati wanapokuwa na hasira. Atalaqu inda alghadab, talaka wakati wa hasira, kisha baadaye yataraja kisha baadaye anarudi, ilikuwa ni hasira, maana nini yaishe. Je, talaka iliyotolewa wakati wa hasira kisha baadaye mume akajuta, je, ni vipi hapo? Inahesabiwa ni talaka? Sasa hili lina mchanganuo katika mambo ya kidini na limeelezwa kiupana na kuna bayana ndefu, lakini kiufupi bila ikhtisari ni kwamba wanazuoni wametofautiana kuhusu swala hili. Baadhi yao wakasema ikiwa talaka hile aliitoa akiwa na hasira kiasi ya kwamba alikuwa kama kwamba amekuwa kama chizi hivi, amekuwa kama mwenda wazimu, basi hii itahesabika ni talaka ya mwenda wazimu, kwa hivyo haitohesabiwa ni talaka. Lakini kama akili yake ilikuwa timamu, anajua anachokitamka, ana hasira, lakini hasira ile haijafunika akili yake, bado anajifahamu, basi hiyo moja kwa moja itahesabika ni talaka. Kwa hivyo hakuna kusema ilikuwa ni hasira turudiane, inakuwa ni talaka moja kwa moja ishapita. Lakini kama alikuwa kama amechizika hivi kiasi ya kwamba la yai ma yakulu, hajitambui anachosema, amekasirika, hasira imefunika akili yake, basi huyu itahesabika ni kama mtu mwenda wazimu, hachukuliwi sheria. Kama vile palikuwepo na mjadala talaka ya mtu alielewa, ambaye talaku sakrani, mtu amelewa, amekuja nyumbani amelewa, mke wangu bana, nimekuacha. Je, hii talaka imepita au haijapita? Pia ina mdahalo na mjadala kati ya wanazuoni, lakini wengi wao wakasema haipiti kwa sababu kuna dalili nyingi zinaonesha ya kwamba ni maatul, yani akili yake imefunikwa. Na baadhi yao wakasema kutokamana kwamba amefanya kusudi kunywa hiyo pombe, basi lazima kila anachokifanya kitahesabiwa. Akitukana pata dhambi, haitosema hana akili huyu amekunywa pombe, atapata dhambi. Akiua atachukuliwa sheria, akizini atachukuliwa sheria. Wallahu a'lam. Haya ni baadhi ya makosa yanayotekelezwa na baadhi ya wanandoa pindi wanapokuwa wanaachana. Na pia la kumalizia hapa, nimeruka, baadhi yao udhani ya kwamba talaka ya mjamzito haipiti, wakaona mwanamke akiwa mjamzito haifai kumtaliki. Nani kakwambia? Iliyokatazwa ni mwanamke aliye katika ada yake, yumo katika hedhi, haifai kumtaliki. Yumo katika 40 yake ya uzao, haifai kumtaliki. Au yumo katika usafi uliomwingilia, haifai kumtaliki. Lakini mwanamke mjamzito anaweza akatalikiwa, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa utaratibu wao wa eda, akasema wa ulatu hamlin wa ulatu ahmali ajaluhunna an yadana hamlahunna, na wanawake walio katika eda na ikawa ni wajawazito, basi eda yao itaisha pale watakapojifungua. Kwa hiyo wanaweza wakatalikiwa na talaka ikapita. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wa qimis salat.